Dozen Selection.
Okay, unaposema sitaki kusaidia wanawake unakuwa unakosea, alafu kanusha hiyo kauli yako kwa sababu haya, kuanzisha record label sitoanzisha.
Kusaidia kama.
Nilishasema hivyo na sio kwamba nitabadilisha kauli yangu kwa sababu sio kila mtu, sio kila msanii ni lazima awe na record label. Mtu anaweza akasaidiwa kwa namna nyingine yoyote ile. Sio lazima kumsimamia msanii. Na sio kila mtu anaweza akafanya kitu kile kile ambacho mtu mwingine anafanya. Na sio kila msanii duniani ana record label. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa wao ambao hawana record label wala hawatakuwa na record label. Na kuhusiana na kusema sina mpango wa kufanya wimbo na Alikiba ni kwa sababu hatujapanga. Lakini sio kwa sababu kuna sababu yoyote mbaya wala ya ugomvi, ni mtu ambaye hatujawahi kugombana naye. Lakini hatujapanga kufanya wimbo. I'm sure hata yeye pengine bado hajapanga kwa sababu hatujazungumza kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nilijibu kile kilichoulizwa kwamba una mpango wa kufanya, nikasema sina kwa sababu sikuwa nao huo mpango.
Hapo hapo inasemekana baada ya kutoka Rockstar ndo ukaribu wako na Alikiba ukapungua.
Hata zamani hatukuwahi kuwa karibu hivyo. Unajua sio kila msanii ambaye nafanya naye wimbo niko naye karibu sana. Unakuta marafiki zetu ni tofauti, hobbies pia zinatofautiana. Hata wasanii wengine wengi ambao nimefanya nao hivi karibuni siko karibu nao. Unakuta wimbo tu umeisha, tukikutana tunaheshimiana, salamu vizuri, lakini hatuna beef. Wasanii ambao niko nao close na tumefanya nao nyimbo ni wale marafiki zangu wa zamani ambao nimeanza nao, watu kama kina Professor, kina AY, ndio watu ambao unaweza kusema nakaa nao na kunywa nao kwa sababu story zetu zinaendana, umri pia sio tofauti sana. Kwa hiyo hata wengine wadogo wana marafiki zao. Kwa hiyo sio lazima kila mtu ambaye umefanya naye wimbo lazima awe rafiki yako, na sio kwa ubaya, kwa sababu huwezi kuwa na marafiki wote duniani, haiwezekani.
Miongoni mwa story ambazo zipo kitaani, watu wengi wanatamani kuona collab yako wewe pamoja na Diamond.
Itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri sana kama watu wanatamani.
Kwa vipi, ushajaribu labda kufanya mahusiano yote na Diamond kuhusu collaboration yoyote?
Kusema kweli hatujawahi kuzungumza kuhusu collaboration, lakini tumezungumza tu kuhusu mambo mengine ya kawaida. Sana sana kwenye event ya Zuchu, lakini hatujazungumza mimi naye kuhusiana na collab.